Tano, mjifunze kuombana msamaha pale unapokosea au pale mnapokosea. Mjifunze kuombana msamaha. Sio kitu kidogo unaleta maneno mengi yasiyokuwa na haja yoyote. Angalia hichi ambacho mwenzio amekifanya kama ni kosa, na unajua kabisa huyu bwana hana sifa ya kuomba samahani, omba wewe. Omba wewe ile samahani, bwana nisamee, nimekukosea. Kama ana akili atakuja kujijua, mimi nimelifanya kosa hili, alafu msamaha anaomba yeye, kaniona mimi akili sina, atajirudi. Sio kusalimisha mamlaka yako iwapo utaamua kutaraja. Sita, muishi kadiri ya uwezo wenu na kipato chenu, wala msiige maisha ya wengine. Tuishi kadiri ya uwezo wetu ambaye Allah ametupa na vipato vyetu ambaye Allah ametujalia. Tusianze kuyafasiri maisha yetu kwa kumwangalia jirani. Kama wewe kipato chako Allah amekujalia ni ugali na mbilimbi, ridhika na ugali wako na mbilimbi, usimtamani jodari aliyoko kwa jirani yako, sababu sio kipato chako. Na wanawake wafikia hatua wakubaliane na matokeo kama haya, kwa sababu ndio uwezo aliyekuwa naye huyu, ndio alichokipewa na Allah. Sio ujinga kupata na wala sio ujinga kukosa na wala sio ujanja kupata, ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Lakini cha msingi cha kufanya ni juhudi na kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Kwa kila mmoja aishi kwa mujibu wa nafasi yake na kipato chake. Panga bajeti ya kile ulichokipewa na Allah. Kama uwezo wako ni shilingi 100,000 kwa mwezi unaipata, ipangie bajeti hii hii 100,000, na wala usianze kuumiza kichwa kwenye 200,000, kwa sababu sio uwezo wako. Utamkufuru Allah tabaraka wa taala. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kushukuru neema ya Allah, mwangalie mtu wa chini yako, usimwangalie wa juu. Yaani ukitaka kujijua ya kwamba wewe Allah amekuwezesha, mwangalie yule anapata 50,000 kwa mwezi, utajua kumbe mimi 100,000 yangu kubwa. Huyu 50,000 alafu maisha yake yako hivi, mimi na 100,000 bwana. Mwangalie yule wa chini yako, usimwangalie wa juu yako. Lakini unapokuwa unafanya juhudi ya kuzitafuta, mwangalie wa juu yako, usimwangalie wa chini yako, atakupotesha. Kwenye kutafuta, mwangalie wa juu yako akuhamasisha kuongeza juhudi, lakini kwenye matumizi na shukurani, mwangalie wa chini yako ili uweze kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Naeleweka ndugu zangu? Saba, kamwe usidurusu talaka mdomoni, maana kila mtu ana mapungufu yake. Isiwe kila kosa wewe unamtishia mkeo talaka, utakuwa na akili za kike. Hakikisha migogoro inayotokea kwenye ndoa, wewe ndio Allah amekwambia kwa kusema arrijalu qawwamuna ala nisai, wewe ndio msimamizi, dereva. Sasa unataka dereva, kama unasemaga dereva anakuwa hana sauti kwa kondakta. Kwenye upande wa daladala sawa, atakuwa hana sababu, ataambiwa shuka ile, achukue abiria apate hela. Lakini wewe kwenye ndoa ndio msimamizi mkuu. Changamoto zote wewe zisikuharibie mamlaka yako, ni kuzichunga ili uweze kufika salama. Kwa hiyo usije ukaidurusu talaka kama sehemu ya kumtisha hivi. Wewe ukitaka kuwatisha hawa, tajie talaka. Hawa huwa hawatishiki na talaka. Na ndio maana unaweza kukuta asilimia kubwa kwenye ndoa wanayedai talaka ni wanawake. Hata mwanamke anafikia hatua anayedai talaka bila ya kujua madhara yake. Kama nilivyosema, mwanamke huwa anafanya kwanza, alafu baadaye ndo anakuja kutafakari. Anaweza akakusokola we na maneno makali ya kukulazimisha uitoe talaka, lakini ukishampa machozi atamtoka. Kwa nini? Ataanza kujiuliza, nishaipewa sasa nakwenda wapi? Kwa ndugu zangu, usidurusu talaka mdomoni kwa kuifanya kuwa ndio turufu yako Ya kumnyamazisha mwenzio asiendelee kusumbua, si sahihi.